Show ya wiki hii hapa ni show fulani ya kijanja sana ambapo unaenda kujifunza mambo mengi. This week tulikuwa tuna mada fulani conscious. Mada yenyewe ilikuwa inasema, Je, unaamini kwenye kipaji au ujuzi? Mada hii hapa tulipata bahati ya kuzunguka kitaa pia na kukusanya maoni.
Yo, yo, what's poppin Arusha? I go by the name Kibo. Niko mtaani right now kukusanya maoni ya topic yetu ya wiki hii. Kama ilivyo ada, kila wiki tunakuwa na topic. This week tuko na topic inasema, Je, unaamini kwenye kipaji au ujuzi? Niko hapa wanaita Danish Point, naenda kukusanya maoni. Karibu ndani tukasikilize maoni. Let's go.
Hi guys. Naitwa MC Furahisha Genius Comedy. Niko hapa kwa ajili ya kuchangia mada yetu ya kati ya kipaji na ujuzi, kipi kinachoweza kukutoa kimaisha mwanangu. Mimi upande wangu, mimi kama MC, mimi kama Genius Comedy nasema ni kipaji. Why? Kipaji, mfano mimi hapa MC ninaenda kuhost event mbalimbali, napata mpunga ambao siwezi kupata kwenye ujuzi wangu nilionao hapa wa kupiga kutengeneza chips, mambo ya barbecue. Kwenye stand up comedy napata fedha nyingi. Hapa kama chef ninatengeneza vitu kama chips, chips mayai, chips kavu, nyama, mishikaki, sinajua barbecue yote kabisa kamilika. Lakini hapa Delish Point tuko vizuri. Ni kampuni kubwa, tuna vyakula, tuna vinywaji, tuna sehemu nzuri kama zile garden. Tuna sehemu kule kwa special kwa ajili ya wapendanao, kuna kule ndani kwa ajili ya mabirthday, vitu kama hizo. Tuna maduka yetu ya vitu. Tunakukaribisha sana Delish Point.
Mimi na believe katika kipaji, though I believe katika ujuzi, but I give 99% kwenye kipaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipaji ni something ambayo it's your passion, unakifanya the way ukikifanya, you do it with love. The bad thing ni kwamba society kama society haiipi kipaumbele mambo ya talent, mambo ya kipaji kwa ujumla, cause I don't know their perception, labda wanahisi kwamba ni kitu ambacho cha uhuni if you do this. So I think kwamba society wangeipa priority pia kipaji, I think tungekuwa tuna generation ambayo inakuwa sio ina depend on employment ili kuweza kufulfill their dream kutokana na tamaduni zetu whatever. Lakini mimi nafikia kusema kwamba kipaji kikipewa push up kubwa, tutakuwa na taifa ambalo ni successful. Pia hata ratio, yani ile rate ya unemployment people itapungua kutokana na kutakuwa na a lot of activities ambazo zinawasaidia watu kupata kipato. So nasema asanteni, until next time, don't forget to subscribe Kibo Utalii. Until next time, bye bye.
Napenda kuchangia mada inayoongelea kuhusu kipaji pamoja na ujuzi. Kuamini kwenye ujuzi. Ukiwa na ujuzi unakuwa uko comfortable kwa sababu una ujuzi, wewe ni marketable kokote kwa sababu wewe una ujuzi. Let's say tuongelee kwenye sekta ya hotel au upishi. Unakuwa mpishi mzuri, wewe una ujuzi, unapika vizuri vyakula vizuri. So ukiwa una ujuzi fresh, unapika vyakula vizuri, inamaanisha kwamba watu watakuamini na kukupa credit kubwa kwenye ile sekta ambayo wewe unafanya. Ujuzi ni kitu kikubwa ambacho pia unakuwa unaaminika katika jamii. Asante. This is your boy Fix Music all the way kutoka Arusha.